Unacheza mpira?
E.
Nafasi gani bana?
Mimi ngoja nataka ni wa surprise, maana nikiongea sana mnaweza mkasema Mbogo ajipakulia minyama.
Nataka nijue tu kidogo.
Lakini watu wanaonijua mimi, talent yangu mimi ni mpira. Yaani mziki na force. Wallahi nakwambia mimi mpira tena maestro sasa. Watu wanaonijua mimi. Mimi kocha wangu Innocent Aule, yule mchezaji wa Simba wa zamani miaka hiyo, ndo kocha wangu. Siku moja nilikuwa na baba yangu alikuja nyumbani kunitembelea. Kuja kunitembelea yule mwanangu Peter. Haya kunitembelea. Mimi nikamwambia, mbona Fumau anamwambia Fumau? Unajua pale Yanga pale kakosekana mtu kama mimi. Ona huyu Mbogo anatuzingua.
Yanga hii inafanya vizuri namna hii.
Nikamwambia, mimi nakwambia mweke Pacome nje nianze mimi. Uoni pengo?
Haiwezekani.
Fumau amini, unamkuta anatoa maklipu yake Instagram apiga danadana nini ni muone Ronaldinho. Anambia wewe mpira hujui Fumau. Mbogo unajua nini? Asa Peter baba yangu aliamini. Siku moja akaja nyumbani kwa tunaenda studio mtani. Nakutana na Innocent Aule anabeba maji. Nikaambia Peter, unamkumbuka huyu Innocent Aule? Huyu ndo mchezaji top scorer wa kitambo. Huyu kwa timu ya taifa, huyu mtu kweli kweli. Huyu mimi kocha wangu.
Na mnaishi wapi sasa hivi?
Mimi naishi Mtongani na mzee. Zamani nilikuwa nakaa Mbagala Kilungule. Umeona? Sasa Aule si anatoka Zanzibar. Amejenga Kilungule. Kwa baba yangu akamshuhudia Aule kuniona mimi jina lake la kwanza ananiita Messi. Sasa
Wewe unaitwa Messi.
wewe fikiria balaa la Messi. Nakwambia nakupa balaa la Messi, Aule kaniita mimi Messi. Yule Peter anashangaa. Nikamwambia wewe Peter, huyo Aule huyo kocha wangu huyo ndio akuite Messi. Nikamwambia ah.
Shangaa wakuite Messi basi.
Nikiwaambiaga mpira anacheza mnabisha, muulize huyo hapo. Ndio akamuuliza. Hajajibu tu vizuri, Aule anamkatisha, ah, huyo mpira anaamua yeye atake au asiutake. Lakini huyo mpira yuko vizuri kuliko hata hicho anacho.
Kwa hiyo mpira unatubu kwako, sio wewe unatubu kwa mpira.
Unatii. Mali natii hapa. Nakupa hiyo. Kama unabisha, nitaongea Brother Mboto wiki ya Mwananchi. Nicheze mimi winga fobi winga mimi.
Ongea na nani sasa?
Mboto.
Mbona Mboto?
Si ndo kocha wetu wa kocha wetu wa wasanii na Bongo Movie. Kama itatokea mechi ya staff na Bongo Movie. Kama itatokea wiki ya Mwananchi, najua inatokea. Tokea Brother Mboto, mwambie mimi nataka dakika 10 tu.
Kocha Mboto.
Taambia mimi nataka dakika 10 tu. Wewe mtu wa mpira utamjua tu touch zake, first touch, jinsi anavyo dribble, turning zake. Wewe mwenyewe utaona.
Unge kwa Yanga pale ungemweka nani benchi?
Mimi kuna kipindi fulani nilikuwa nakwazika na mchezaji mmoja hivi. Nafikiri alikuwa Morocco.
Jezi Duka Pel Morocco.
Morocco. Kuna maamuzi fulani alikuwa anafanyaga muda mwingine winga kisasa hataki kuwa kama vile. Ukuta na ana yani so insider number 10. I mean insider number 10 kwamba najua natani wapi, naingia wapi, wapi nashambulia, beki nikishampa mgongo nakaa wapi, akinigusa wapi nisababishe madhara, penalty. Yaani ni mtu ambaye anajua kila kitu kuhusu soka. Na mimi pia ni sehemu yangu ya maisha, nisipozungumzia nitaucheza na sasa hivi nauimba.
Kweli, na sasa hivi unawimba tunaona bwana Pado MC, unaweza kumuita pia Mbogo MC, tulifahamu sana kwa jina hilo. Bado ipo inatumika hata ukienda Instagram pale, lakini tanguliza kwanza Pado MC, hiyo hilo jina limebarikiwa. Bwana Engineer Hersi Said, rais wa Yanga Sports Club, lakini pia mwenyewe hapo ameongezea anasema wazee wa Yanga wamelibariki hilo jina, bwana wewe nenda na hili Pado MC, mambo mazuri yanakuja huko.
Yeah. Na wazee wa Yanga hapa hiyo wanadai unatuburudisha, wewe ni fahari yetu. Wazee hao
Unasema wewe ni African Choice.
African Choice, African Voice. Inatokea na sasa hivi nimeambiwa na uongozi kwamba Mbogo sasa hivi tunakudai wimbo wa kudumu. Wimbo ambao utakuwa una majina ya wachezaji au una majina ya watu. Tunataka wimbo ambao utakuwa wa kudumu. Mimi naweza kusema hilo swala nitalifanya msimu ujao. Msimu ujao mimi nitatengeneza wimbo, nikipata studio ambayo nitamchukua producer wangu tutengeneze sample ambayo itakuwa hata ikipigwa bendi bati ya live wimbo unaimbika. Sio tena naenda kuimba wimbo wa kudumu biti ya mapiano, sio kweli. Wala wimbo wa kudumu bora hata vanga. Inaweza vanga ipo tu, lakini nataka nyimbo fulani ambayo magoma mengi kuliko vinanda, kwa sababu washabiki wengi wanaingia pale uwanjani hawaingii na vinanda, wanaingia na mangoma, si ndio?
Vanga lipo tu.
Kwa hiyo nyimbo ambayo ina ngoma nyingi, na maana hata mtu akipiga anapiga kwenye tempo tu, watu uwanja mzima unaimba. Kwa hiyo nafikiria hivyo. Hata ile kivumbi na jasho ile nzuri, ile isipokuwa ile Nafikiri mimi nitaimodify ile, nitaiongezea nyama kidogo. Ile kivumbi na jasho ile, kuna kipindi, kuna mechi moja tulikuwa tunaimba uwanja mzima kwa hisia, ilikuwa mechi na nani ile, Godi anatia chuma ya 4 ile na wale nani?
Kwenye remix.
Nani Arabu wa mwisho walitufungaga 3 kwake huku tukampiga 4. Jeshi.
Belouizdad.
Buruzadi.
Belouizdad. Si Arabu Belouizdad. Ndio kule sawa piga chuma tatu.
Gwede anaweka chuma ya 4.
Si ndio alivyokuja huko au sio hiyo? Yusuf sio? Si ndio hiyo? Ndio hiyo.
Gwede anaweka chuma ya 4. Kuna muda fulani tuliimba ile nyimbo ya kivumbi na jasho mpaka yani unasisimka hivi, unaona kabisa hapa imekosekana tu mashairi ambayo ya kuambia watu, kwa sababu ile nyimbo inatakiwa, kama unaimba nyimbo kama hiyo ya kudumu, inatakiwa usiimbe hiyo nyimbo uwanjani mchezaji akatamani kucheza. Alikuwa mchezaji akisikia hiyo nyimbo hiyo inamtia uchungu. Umeona? Uchungu wa hasira, anahisi kama kweli timu hapa inanikumbusha wajibu wangu. Usiimbe nyimbo eti kule afu katengeneza mazingira mchezaji atengeshe kichwa uwanjani, ngoma inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi ninachokiona, mimi nitafanyia kazi hilo zoezi nilopewa na uongozi kutengeneza huo wimbo, lakini nipewe muda kwa sababu wimbo ni wa kudumu. Sasa wimbo wa kudumu huwezi kutengeneza kwa siku 3. Na lazima udumu kidogo, hata mwezi wanipe tu hiyo. Lakini wangeniambia sijui, sababu wamenipa jina ma Instagram huko, wanaita King of Cinnamon Young Africans. Nishapo ufalme huko. Kwa hiyo na mimi tena najazia jazia nyama pale, fahari ya wananchi. Wakiniita tu King wa nini wa tafrija za Yanga, mimi nasema fahari ya wananchi, kwa sababu mimi sina baya na wananchi wamenipokea, wameniona kijana wao, sijawahi kuangusha, nyimbo zote nzuri wanazivutia, kuanzia nyimbo yangu ya kujisajili nzuri, nikaimba wimbo na Wapacome muda suda, sina nyimbo mbaya na watu wameenjoy, wananipenda na mimi nawapenda. Ikitokea nimeteleza, kwa sababu unapokuwa vita navyo vinasogea, maneno yanakuwa mengi, unakuta hata watu wako wa karibu muda mwingine wanakubadilika. Umeona? Sasa mtu kama mimi nahitaji kulindwa na wananchi. Wakimwona kijana wao Mbogo wanamchafua, na aliyakuwa wao wanamjua Mbogo mpole, bwana Pado msikivu, alafu mtu anamwongelea vibaya, mchape hata kibao. Na kuruhusu mchape kibao ukimwona mtu anamchafua Mbogo.
Wakupige na ruhusu. Nianze hapa hapa au mimi nikupige?
Hujanielewa.
Yaani mtu akiwa anakuchafua wewe au wewe ukiwa unakosea?
Nasemaje? Narekebisha hapa. Zenga bibi mimi vibao.
Hapa hapa tunaanzia hapa hapa Mpenja TV, kazi ipo lo kivumbi.
Nasema hivi, wananchi wamempokea Mbogo au Pado MC, mpaka viongozi wananitambulisha kwa wao kwamba huyu ni kijana wetu, manake washanipima kwa vingi: uvumilivu, ustahimilivu, nidhamu yangu, hekima, ninavyoishi na watu. Wameridhika na mimi 100%. Sio kila msanii anakuwa na nafasi hiyo.
Ni kweli.
Hiyo nafasi kule Simba kapewa Tunda, na mimi huku Yanga nimepewa mimi.
Kiba pia amepo.
Kiba kaenda tu, yule mtu wa maokoto, yule Yanga bwana.
Falme. Koto vipi?
Yule Yanga, sikize mimi. Umeona? Si yeye kazamani hawana mpinzani chali kala saba nje ndani. Wewe sura yake anaweka wapi yule? Anangonga. Umeona? Kwa hiyo ukimwona mtu wewe mwananchi anamzungumzia Mbogo, maana Mbogo ndo fahari yako, ndo mtu ambaye anakufanya wewe una enjoy kupitia miziki ya klabu yako. Ukimwona mtu anamzungumzia vibaya Mbogo, mimi engineer hajakosea kunichagua. Kuanzia wachezaji anapofanya sajili zake akoseagi. Kwa hiyo hata kwangu mimi hakukosea. Ukimwona mtu anamzungumzia Mbogo, mchape kibao wao, mchape kibao.
Tafungwa, shauri yako. Tafungwa jamani, shauri yenu.
Wewe unachafulia taasisi yetu kwa sababu Mbogo ni wa kwetu.
Jamani mimi siwaambii mwachape vibao, waambieni tu. Jamani jamani, utafungwa.
Basi mtie hata konzi kwa sababu anachafua taasisi.
Itakukuta jambo.
Mbogo amesimama na bendera ya Yanga. Siwezi kuwa Pado pasi na Yanga. Yanga mimi ni nyumbani. Imeniheshimisha, imenifikisha hapa. Naambiwa niimbe nyimbo za mapenzi, lakini naambia hapana. Timu yangu ina mkutano mkuu. Nikaimbe nyimbo mimi Zula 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 wa nini? Mimi nitaimba nyimbo ya mkutano mkuu kuambia wananchi wajisajili, kwa sababu sasa hivi tuna nini nyingi, tuna hamasa nyingi, tuna kauli mbiu nyingi, baki Azizi, baki Pacome. Unajua tunataka
Baki Azizi, baki Pacome. Kwa hiyo wote wasiondoke hao.
yani hao wote sisi hatutaki kumtoa mchezaji yoyote kwa sababu tunataka kombe la kimataifa.
Sasa Aziz Ki vipi? Maana ndo anatajwa sana kuondoka.
Anaondoka hapo. Wewe uliona kwa parade pale kaongeza miaka mingapi?
Si nani ndo alisema hivyo? Harmonize ndo alimuita pale. Kaonyesha mwili.
Hamna, hata engineer mwenyewe juzi aliongea pale kwa Mkapa kwamba Azizi atabaki. Kwa hiyo atabaki. Mimi naamini hivyo atabaki. Kwa hiyo kama atabaki hakuna kutoa mtu. Pacome tulia pale na hao watakao kuja kuongezeka pale. Na kuna bango tunaenda kuleta pale Kariakoo, hatujui bango hilo linahusu nini, lakini nafikiri
Sasa unajuaje kama kuna bango mnaenda kuliweka lakini hujui linahusu nini?
sikaongea msemaji wangu kwamba tunaenda kufanya vurugu pale Kariakoo, kuna bango tutaliweka kubwa sana pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Sisi ni watu ambao ni watani, ingawa sasa hivi kuna kauli yetu hatuna ujirani kwa sababu watani wetu hawataki kutupongeza. Hataki kutupongeza. Sijui kama tungekuwa na mechi ya kukutana sisi na wao mechi ya mwisho ya ligi wangetupiga makofi. Sidhani kama wangetupiga makofi walivyokuwa na husda. Lakini mimi naweza kusema tu kwamba Yanga imenibeba sana. Yanga mimi ni nyumbani. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye nipo nimetulia. Kama itatokea nikaimba tu nyimbo za dunia nitaimba kwa sababu ni msanii, watu watatamani kunisikia, upande mwingine na flow vipi. Lakini Yanga ni nyumbani, sitoki leo, sitoki kesho.
Sawa, kwa upande wa wachezaji kwenye ile paredi walikuwa wanacheza sana na wengine wanaimba kabisa mashairi ya kile kitu ambacho umekiimba ndani humu tu. Labda mchezaji gani alikusurprise ukasema si hadi huyu, labda alikwambia kitu au kuona labda namna ambavyo anacheza?
Nungu nungu. Unajua nungu nungu?
Jonas Mkude.
Nungu nungu. Nungu nungu bwana. Ukija unajua kama sera hivi mwamba fulani mkavu nini, lakini kumbe mwana sana. Alafu ule wimbo kile kipande kwanza kutegemea, unajua tangu aje Yanga ule sasa kama kuna msanii alimuimba. Hakuna. Alafu mimi ninavyokuja kumwambia kati na nungu nungu, nimemheshimisha na yeye kafanya balaa mechi mbili za Mamelodi, mechi tafu zile. Alafu alikuwa yuko nje muda mrefu, alikuwa alafu unajua mechi fitness hana, lakini alivyokuja kakiwasha kana kwamba Aucho, yani Aucho hayupo, lakini yani jamaa kafiti kweli kweli, kama kuna tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri Nungu Nungu amenisurprise sana, ameufurahia wimbo. Kingine Shekani naye tena ananiambia Mbogo nakurushia clip yangu hiyo, wewe ndio utajua unaniweka wapi. Bwana Shekani bwana, yule jamaa ukimuona hivi unaweza kujua mwamba mmoja hivi mpole mpole tu, sio mzungumzaji lakini mzungumzaji mzuri na akachangamka kweli kweli. Umeona mtu ambaye mimi alikuwa amenihuzunisha katika wachezaji wote. Mzinze.
Kwa nini?
Mzinze. Mzinze yule mfano, Mzinze. Mimi nina show hapa. Au sio? Romalisa akimwaga maji Mzinze anausubiri. Umo wewe kwenye nyimbo yangu. Bwana nataka bado kamshe. Bado.
Aibu.
Hiyo mimi mtu aibu sana. Kama mwanangu pale.
Mbona Singeli anachezaga sana?
Mbona mjeza? Kama wewe babu, wewe pale wewe utingishi miguu pale, wewe rusha mikono tu. Ah, mwanangu. Nikwambie kitu, Baka yule. Zungumza kwa Baka.
Ibrahima naye kaamsha sana niliona.
Nikaenda kwa Baka nikamwambia, wewe Baka tunafanyaje? Yaani bado wewe ondoa shaka hapo tunaua. Poa poa. Sasa kitu ambacho nilikuwa nafikiria siku ya jana ya paredi, ilikuwa wachezaji wamejaa pale, Harmonize yupo nini nini. Sasa pale kidogo kama tukapishana pale kutokana na ratiba za MC wetu na nini. Tukapishana. Mimi nilikuwa natamani sana uka yangu niimbe na wachezaji wangu pale turuke. Lakini akantonya bana Priva bana hiyo zege sio stage. Tujae hapo wote tucheze humu hapo tutashuka chini. Cha kufanya ni nini? Weka imbe, wacha wachezaji watoke hapo, tutavuruga. Basi nikafika pale nikaua nini fresh, kulikuwa na Suda Yanga pale, kataja kikosi chake. Wakaja wale influencers wakaruka sana pale, shangwe ilikuwa ya kutosha. Nashukuru Mungu kwa kweli nilikotoka, hata akaunti yangu ya Instagram wewe unaona bwana, namba zinasogea sogea.
Ni kweli. Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako. Niseme tu kwamba umekuwa ni wakati mzuri sana kuyazungumza mambo mengi hususan katika swala lako zima la kuimba ngoma za Yanga ikiwa zimepokelewa vizuri sana. Sasa hivi ukipita kila sehemu wanakuambia ni humu tu. Kuna mtu mwingine, unajua humu tu ni msemo ambao ulikuja lakini umepata sasa, umezidi kupata umaarufu baada ya Pado MC ama Mboggo MC kuimba kwenye ngoma ya ubingwa Yanga Sports Club. Nikutakie kila la heri.
Alafu kuna ngoma ya kaka zangu nilipigiwa simu na media moja, wakataka kunihoji kuhusu labda kuna wizi umetumika.
Aha.
Wimbo wa Humu unaonekana kama weusi, sijui nao walitoa nyimbo inaitwa Humu. Afu kuna baadhi ya wasanii wakubwa walikuwa kama kuna comment zilikuwa wewe nafikiri umekutana nazo hizo. Nikapigiwa mimi na chombo kimoja live. Mimi maskini ya Mungu nipo kwenye dada nimeshika bomba hivi, msanii narudi zangu nyumbani. Sasa napigiwa simu. Mtu huyu anafanya interview online rafiki yangu. Mimi nachukua ninapokea simu. Halo, halo. Naongea na Mboga, simu yangu na 1%. Naongea na Pado, Pado MC, mzee wa Humu tu. Nikamwambia ndio mimi bwana. Hapo naongea na media. Kwa hiyo kuna post umeziona kutoka kwa Stamina Shorwebwenzi, comment na nini na nini. Unajua zile ananichambua. Wewe unaonaje? Nani mwizi kati yako yani? Nisukumia huko. Nikaambia unajua humu tu ni msemo.
Yes.
Na asiyejua kuimba ni bubu. Mtu anayejua kuimba anaweza akalichukua neno humu akaenda akaliimba. Yoyote anaruhusiwa kuimba. Ni neno, lakini unaliimbaje? Hiko ni kitu kingine. Kwa hiyo kitendo cha kuonekana wimbo wangu ni bora kuliko kaka zangu,
Wao walivyoona hivyo.
wao walivyoona hivyo, kwa sababu nao si Yanga, wewe umjui kama Stamina Yanga. Umeona? Baada ya wao kuona hivyo, mimi nikasema yes, my brother sasa wananibeba mdogo wao. Naona pale chini Madina ya comment goma letu hilo. Kwa hiyo mimi kwangu faraja, unajua vitu ambavyo nilikuwa nashukuru Mungu nimepokelewa. Siwezi kuangusha, tuko pamoja. Pado kama Pado anasimama na wananchi. Kuna wimbo na Chobis Twins nasema hapa. Sote baadaye kwa jimbo linavuma mjini, mkasema Mbogo hakutuambia kuna wimbo na Chobis. Kwa hiyo watu wakae tu waandae masikio, waweke attention kabla mkutano mkuu wa wanachama, hilo jimbo litaachiwa.
Wanasema jambo likianza na kheri basi humalizwa kwa kheri. Tulivyoanza vile kwenye kuimba basi tunamaliza hivyo hivyo.
Kwa sababu nilianza na verse ya kwanza, basi namaliza na verse ya pili. Ai balatu muda mtambo wa mabao, pasi fupi pasi ndefu wa ucho, mwite Pacome malinati, Indomesi wa Jangwani fundi master key, baratu mkanenze kwa hapo. Hichi kipande kigumu hichi mimi yake naisumbuaga.
Umesahau. Umesahau. Akati kama ikakufuata.
Sikize, baratu mkaneze wandakidi, mikimbio ya Musonda lakini okra kwa spidi. Tumesajili majembe wao wamesajili laini, oya kuja kushtuka wanangu ubingwa wa 30 humu tu, wananchi humu tu. Nicheze.
Hiyo ndio itakuwa nzuri zaidi. Jamani, anamaliza na mauno ya humu tu.
Nicheze
Mimi tumemaliza hapo, tunaweka nukta hapo, lakini tunamaliza vizuri zaidi humu. Simama bana. Wewe vipi? Au una wasiwasi? Ujiamini? Ni yeye tu jamani. Yusufu Dina humu sasa tuone aliyopo. Huku si unaimba.
ngoja nipige kiuno cha Godi Yanga.
Bolenga achezaje?
Humu tu. Cheza humu tu. Ai humu tu. Wananchi humu tu. Kiuno cha Godi Yanga kitambi kimo, yani vimeungana hivi. Humu tu hivi. Humu tu.
Sawa jamani, pale MC ama Mboggo MC ndo amemaliza hivyo. Ndani ya Mpenja TV tumezungumza mambo mengi kumfahamu zaidi mwendelezo wake, lakini baraka zote amezipata kwa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga. Lakini pia anakuambia wazee wamembariki, lakini maua mengi pia anamwagia meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe, kwa sababu aliamua kumbeba na jambo likaenda huko, mambo mazuri yanaendelea kwenda kufanya vizuri zaidi. Amezungumza hapo pia kuhusiana na swala zima la uachaji wa ngoma, kuhusiana na swala zima la uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 9 ya mwezi wa 6 2024. Mimi ni Jenny Kisha, nyuma kamera ni Yusuf William na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei. Kama unapenda viwalo vikali, raba kali, basi usisite kupita pale kwa Vunja Bei, mambo yanakuwa ni vizuri kabisa. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.